Boy, tumeona taarifa kutoka kamati ya tuzo jana ikisema kwamba tuzo za wachezaji bora zitagawiwa wakati wa tukio la mchezo wa Ngao ya Jamii, ikiwa ni uzinduzi wa msimu mpya unakuja. Vipi imekaaje?
Yaani kweli TFF wametoa hiyo taarifa jana na kwamba tuzo zitakwenda kufanyika usiku wa fainali ya shindano lile la Ngao ya Jamii ambalo bado hatujajua litafanyika wapi na tarehe ngapi, lakini kinachofahamika ni kwamba zitafanyika siku hiyo. Kwa hiyo ni taarifa sahihi kabisa.
Maswali yamekuwa ni mengi kwamba kwa nini tuzo za msimu huu zigaiwe uzinduzi wa msimu ujao. Hiyo imekaaje?
Wala sio kitu kigeni, sio kitu kigeni kwa maana ya kwenye taasisi za mpira CAF wanamaliza michuano yao mwezi Mei, mara chache sana unakuta wanachelewa wanamaliza Juni mwanzoni, lakini tuzo zao wanafanya Disemba. FIFA wanamaliza mwaka wao ama msimu wao, wanakuja kutoa tuzo msimu unaofuata, tuzo za msimu uliopita. Kwa hiyo si kitu kipya kwamba kimeanza kutokea hapa Tanzania tu, hapana, ni kitu ambacho kinafanyika hata kwa wenzetu huko, lakini kwetu sisi kuna sababu za kupeleka huko na nadhani hizo ndio za msingi za kujadili.
Pengine ni kuweza kulifanya ile tukio kuwa kubwa zaidi, kwani wakati mwingine hamjaona kama matukio yanafana na kuwa makubwa zaidi?
Unapotafuta maendeleo, unapotafuta maboresho, unaangalia vigezo, unaangalia vitu mbalimbali kwamba nifanye nini ili niweze kupiga hatua hata kwenye maisha ya kawaida. Unaangalia changamoto unazokutana nazo sasa ni namna gani utazikabili baadaye. Changamoto kadhaa zimekuwa zikikabili tukio la tuzo, na mojawapo ni kukosekana kwa wachezaji wengi ambao mara zote kila tunapomaliza msimu tunafuatiwa na dirisha la FIFA ambalo timu za taifa zinaitwa pale kwa ajili ya michuano mbalimbali ikiwemo qualifications na kadhalika. Kila msimu hilo jambo linatokea na limekuwa likituathiri sana. Hata msimu uliopita utakumbuka mfungaji bora, mmoja wa wafungaji bora hakuwepo kwa sababu alikuwa ameitwa na timu ya taifa. Saido na Mayele. Mayele hakuwepo kwa sababu tu alikuwa ameitwa kwenye timu yake ya taifa. Ni kawaida. Na sasa hivi tunapozungumza hapa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wako Indonesia, isipokuwa wale tu ambao wanatumikia klabu za Yanga na Azam ambao na wenyewe wakimaliza tu mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB wanaondoka na wao wanakwenda kujiunga na wenzao. So utaona namna ambavyo hilo jambo tu la kwamba tunapomaliza msimu tunakabiliwa moja kwa moja na dirisha la FIFA limekuwa likiathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kimahesabu tu unaenda kufanya tuzo, wachezaji wa timu za taifa hawapo. Zambia wameita timu ya taifa, maana yake wa Zambia ambao walikuwa wanacheza hapa pia nao wanakwenda. Unaenda kufanya tuzo, huna mchezaji hata mmoja wa timu ya taifa. Ni tuzo aina gani wakati wachezaji wa timu ya taifa ndio wenye chances nyingi za kushinda tuzo? Kwa hilo ni jambo la kwanza, lakini tuzo hizi ni za TFF. TFF wana michuano mingi ikiwemo ligi ya wanawake ambayo mpaka sasa hivi tunapozungumza haijafika tamati. Kwa hiyo wamekuwa na sababu nyingi ambazo wanaamini kwa kupeleka kwenye siku ile ya fainali ya Ngao ya Jamii tutakwenda kupata tukio kubwa ambalo litafanyika siku chache kabla ligi haijaanza. Means wachezaji wote wanakuwa na timu zao.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.